Wakamwita Petro, wana deni, hawaoni huyu anafaa kuzikwa.
They called Peter. They were indebted, not feeling she's supposed to be buried.
Wakamwita mwalimu wao Petro,
They called their master Peter.
Dorcas tumzike? Hapana,
We buried Dorcas. No, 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 no.
maana alikuwa na kazi zinazoonekana,
Because she had the work to do here.
matendo katikati ya jamii, uhusiano wako katikati ya jamii, ndani ya kanisa, katikati ya jirani zako,
The works in the midst of the community. Your relationship in the community. Inside the church. Amongst your neighbors.
uhusiano wako, matendo yako ndio yatakuokoa kesho.
Your relationship. Your own deeds. That's what will save you tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Dorcas akaokolewa na matendo yake.
Dorcas was saved by her own works.
Ni kati ya wajane, lakini akawa na kazi ndani ya kanisa, kushona kanzu na sadaka alizozitoa, kushona kanzu na sadaka alizozitoa.
Amongst the widows, but she had the work in the church, making the robes and the alms she offered. Making the robes and the alms she offered.
Matendo mema haya, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Good works that way. She was full of good works and the offering she gave.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema Petro alipofika huko, wakamuonyesha kanzu na
It says when Peter came there, they showed him the garments and everything that Dorcas made.
alizozishona. Haleluya.
Hallelujah.
Basi Petro naye akaingia deni.
That is it. Peter had a debt unto him.
Mtu kama huyu, mama kama huyu anayeshuhudiwa mema, hapana, tokeni nje.
A mother like this one here, who is testified good about her. No, you go out.
Petro akaita Dorcas,
Peter called Dorcas and Dorcas, get up.
amka! Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wenye matendo mema ndani ya familia yako, mbele za wazazi wako.
That's why be here, people with good works in your own family, before your parents.
Lakini mwana una mwenendo wa kuchosha wazazi.
But your child tiring your parents so much.
Hata wakisikia mwanao ameonekana, huyo mwacheni.
When they hear anything happening unto you, they don't even who will save you?
Utaokolewa na nani? Haleluya.
Hallelujah.
Ukijana, umsichana, umzee, umama, matendo yako ndio yatakuokoa kesho.
A boy, whether girl, whether you're a man, whether mother, your own works. That's what will save you tomorrow.
Maana huokolewa mtu kwa kazi zake, kwa kazi zake mbele za Mungu.
Because one is saved by his own works. By your own works before God.
Kazi zako, wapanda nini?
Your own works. What are you sowing? And what are you sowing?
Unapanda nini? Je, ni ya rohoni au ni ya mwilini?
Is it spiritual stuff or carnal stuff?
Maana kesho yako utamuita Mungu.
Because your tomorrow will call God.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusikia.
He'll listen unto you.
Dorcas akaamka, mhubiri akawa na deni,
Dorcas opened her eyes. The preacher had a debt towards her.
lakini moyo wako umejaa uchungu, vita na mumeo na majirani.
But your heart is full of bitterness, fighting your own husband here, with your neighbors.
Hivyo huna sadaka nzuri, una sadaka mbaya.
That you don't have good alms with you. You have very evil alms with you.
Sadaka ni matendo,
The alms are deeds.
si zile za kutoa kikapuni tu, ni matendo yako.
Not only giving in church in the basket, your own works.
Muwe watu wenye matendo mema, ndio tunaita kupendana.
Be people with good works. That's why you call it loving each other.
Kupendana, maana apendaye mwenzake ametimiza sheria.
Loving each other. Because one loving his fellow has fulfilled the law.
Apendaye mwenzake, maana yake tuwe watu wa kupendana.
One loving his fellow. That means we should be people who love each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Dorcas akawa mtu mwenye kupenda watu,
Dorcas was one person who loved other people.
kupenda watu,
Loving people.
akafufuka.
Then she resurrected.
Hata wewe utafufuka, utafufuka hata wewe.
You too will be resurrected. You will be resurrected.
Ni biasharani mwako, hata kama kumekuja manyonge namna gani, hata kama biashara imedhoofika namna gani, lakini unajifunza kupenda watu.
You too. In your business, even if feebleness have come to your business, even if your business has gone totally down, but you're learning to love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakumbuka watu,
You are remembering people.
kupeleka injili mbele kwa uchache wako,
Moving the gospel forward with the little you have.
kubariki kanisa kwa kulisha mikutano.
Blessing the church by feeding the crusade.
Kesho Mungu hatakuacha.
Tomorrow, God won't forsake you.
Mungu amwanzishi hatakuacha.
God or the founder won't forsake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatakuacha kesho, hatakuacha kesho.
He won't leave you tomorrow. He won't leave you tomorrow.
Atakujainua, ni familia yako, ni wajukuu wako.
He'll come and uplift your family, be it your own great-grandkids.
Kesho
Tomorrow,
kutakuja kuwa na mema kwa nyumba yako,
you'll have good things in your own home.
hata usipoona sasa.
Even if you don't see them right now.
Amen kabisa.
Amen. Truly.